Sijaridhika kwa sababu bado mateso iko.
Acha stori za kutenga, anatenga sana bana.
Ang'oke aende bana.
Hello, good people. Welcome to another epic episode of Vibes Mtaani. My name is Maria Jones. It is 2 years since the president was sworn into office. Last time we were on the streets, a section of the citizens said the president needed more time. Today we are going to find out if he still needs more time or the people are satisfied with his governance. Let's go find out. Niko na swali moja kwako. Uko satisfied na venye country inaendeshwa 2 years after electing the president?
Hapana, haiwezi. Ako down.
Si uko satisfied juu kazi imeenda chini, hakuna maendeleo anafanya. Ni ukora mingi tu iko. Na pesa hatuachili. Kazi hapa ni kukaa like saa hii nimebeba after 3 hours hakuna kufanya kazi. Kumaanisha watu hawana ndoo.
Wakati tulimchagua kweli, tulienda tukapiga kura tukamchagua, akasema atasaidia wale wa mama mboga. Hatuoni usaidizi yoyote wa mama mboga, ile faida tunapata ni kuhangaika tujitafutie ndio tukule. Tunaumizwa na maisha.
Kwanza hiyo side ya KRA hiyo. Hiyo ushuru yetu bana, wanakula excess.
Ni kama wana misuse pesa juu amalizi project moja ashaingia kwa ingine.
The corruption is not being addressed as it should. So we find that we are still borrowing money instead of sealing the holes that are present in the government. A lot of extravagance, we see a lot of corruption. I think those are the key issues that are not being addressed by the current administration.
What are some of the recommendations you can give for a better governance?
Yenye anaweza fanya kwa sisi wafanya biashara ni kutupea tu pesa loans hizi tukiona vile tunaweza panua biashara na ndio tuone vile tunaweza endelea. Hata akitupea hizo loans na tulipe polepole, na ni loan ya maana. Unajua kuna loan ilikuja ati ya Hustler Fund. Mtu akikupa shilingi 200 ama shilingi 500 huwezi inua nayo biashara. Loan inataka shilingi 5,000 10,000. Ili ukiinua biashara unajua unapanua biashara yako visawasawa.
Kwa tax hapo tu acheze chini, azipunguze punguze. Alafu sana sana watu wanalipwa chini ya 30K aje acheze chini pande ya mshahara yetu, payslip.
Pange kazi yake tu vizuri. Yeah, na waache ukora mingi.
Reshuffle hao watu wake huko KRA because watu wako huko saa hii wanatumesa hapo vibaya sana.
Watu wenye ako nao advisors wake waangalie hiyo mambo ya vile wata complete projects. Yeah, na I think mambo itarudi sawa.
Ang'oke aende bana. Hiyo ndio suluhisho. Ameshindwa na nchi. So suluhisho ni apatie mtu mwingine nafasi afanye kazi.